Afisa habari, kwanza habari yako?
Afisa habari, habari yako. Hiyo nimeipenda. Nzuri kabisa, mambo vipi?
Safi bwana, shamra shamra kama zinavyoonekana kutoka uwanja wa magereza hapa Singida, namna ambavyo watu wamepokea maandalizi haya ya Singida Big Day, wewe unayaonaje?
Naam, naam. Kwa ujumla tunafurahi kuona kuna mwitikio mkubwa kwa sababu tulitangaza Singida Big Day itakuwa ni tarehe 2, lakini kabla tarehe 2 tukasema kwa nini tusifanye shamra shamra za hapa na pale, lakini pia matukio ya kijamii, kujiweka karibu na jamii. Na tumepata mwitikio mkubwa tofauti na tulivyotarajia. Kwa hiyo unachokiona kinachoendelea hapa ni taswira halisi ya hali ya hewa ya Singida, kwa maana hali ya hewa ya shamra shamra. Watu wana mwitikio mkubwa, shauku iko juu kweli kweli, na kinachosubiriwa hapa ni Singida Big Day. Lakini hizi zinazotokea sasa hivi ni kuelekea Singida Big Day. Tunafanya matukio muhimu sana. Kwa mfano kama hapa tupo hapa kwenye uwanja wa magereza, kuna zoezi la uchangiaji damu linaendelea hapo. Mimi mwenyewe nimekuja nitachangia damu, umeona nimeshaandaliwa andaliwa hapa. Kwa hiyo nitachangia damu hapo kwa ajili ya ndugu zetu, tutapeleka hospitali ya mkoa kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanapata matatizo ya damu. Kuna kina mama pale wanajifungua, tunajua wana changamoto ya damu, ajali za bodaboda hizi. Kwa hiyo tunaenda kuchangia katika benki ya hospitali. Kwa hiyo ndio zoezi linaloendelea, lakini pia kuna mechi inaendelea ya kirafiki kati ya Singida Veteran lakini pia na Shaitan Veteran ametoka kule Shinyanga. Mambo ni mengi, na leo kama leo siku ambayo ni ya kwanza kabisa kuelekea siku ya Big Day,
Karibuni wana Singida, bure kabisa.
tumekutana na wadau wetu dukani kwetu pale ambapo wamefanya mazoezi madogo madogo yale kuweka miili sawa, lakini pia wamefanya mbio fupi kutoka pale dukani mpaka hapa uwanja magereza, na wamefika hapa wamepata ofa ya kufanya check up bure.
Tunapima magonjwa mbalimbali, tunachangia damu, huku burudani ikiendelea.
Kupima ni bure, matatizo ya kiafya, kujua hali yake ni bure, lakini pia zoezi la uchangiaji damu kama ambavyo unaona linaendelea.
Okay, asante. Kuna namna ambavyo mlifikiria zaidi kwamba mbali na kufanya tamasha lenu mlifikiria kuigusa jamii.
Naam.
Labda kuna siri gani ambayo nyinyi kama klabu mliona kwamba tamasha peke yake haitoshi, lazima tuiguse kwanza jamii, kama watu wanapata huduma ya kupima afya bure, lakini pia wanachangia damu kwa watu ambao wanaohitaji. Mliona kitu gani hasa?
Kwanza haya yanaitwa matendo ya huruma, ni matendo ya kuonesha kwamba tunajali jamii inayotuzunguka. Hii jamii ndio inayokuja uwanjani kuangalia mechi zetu. Hii jamii ndio huwa inatuombea dua tufanye vizuri. Msimu uliopita tulikuwa na msimu mzuri sana, pengine kuna dua za watu hapa zimetufanya tufanye vizuri. Kwa hiyo tukafikiria jamii kama inajitoa sana kwetu, sisi tunatoa nini kwa jamii? Kwa hiyo tunachoendelea kufanya hapa ni kujitoa kwa jamii, tunarudisha kwa jamii angalau kitu kidogo tunachokipata ili waone tuko nao pamoja na tuzidi kupata ushirikiano. Hii Singida ni yetu, hapa ni nyumbani kwetu. Kwa hiyo lazima tuiguse jamii ya nyumbani kwetu ili kila mmoja ajisikie kweli hii timu ni ya Singida na Singida ni wadau wakubwa sana kwenye timu yetu. So tunachokifanya ni jambo la matendo ya huruma, lakini pia kujiweka karibu na jamii ili tuwe katika peji moja.
Nadhani Singida Big Day tamasha hili linakuwa ni msimu wa pili sasa mnalifanya. Kwa namna gani ambayo watu watarajie, kuna aina gani ya radha ambayo wataipata msimu huu tofauti na msimu uliopita?
Kwanza je, tunasema Singida Big Day hii sio ya mchezo mchezo. Hii sio ya mchezo mchezo, ni kwa sababu tunatarajia itakuwa ni siku kubwa, ndio maana tumeita Big Day. Tunatarajia kutakuwa na matokeo makubwa. Msisimko pekee uliokuwa msimu uliopita ilikuwa ni utambulisho wa wachezaji wa Kibrazil. Kina Bruno Gomes, kina Dario Frederico, kina Peterson Cruz na wengineo. Lakini safari hii msisimko umeongezeka. Watu wana shauku ya kufahamu kikosi chetu. Msimu uliopita tulitambulisha baadhi ya wachezaji, lakini sasa hivi tumewaficha wote. Kwa hiyo shauku imekuwa kubwa, majina yanatajwa mengi. Kwa cha kwanza ambacho kinawatamanisha ni kuja kuona kikosi cha 2023-2024. Nakumbuka tunaenda kucheza mechi za kimataifa, michuano ya kimataifa tunashiriki kwa mara ya kwanza. Wanatamani kuona usajili ambao tumeufanya kweli, tunaenda kufanya kazi kweli, tunaenda kucheza. Kwa hiyo ni shauku ambayo imeshajengwa tayari na wana Singida pamoja na wadau wote wa soka wanatamani kufuatilia kinachoendelea. Lakini kipekee kabisa tutakuwa na mambo mengi siku ya tamasha kabla ya utambulisho. Tutakuwa na mechi ya kirafiki kati ya management kina Masanza na hii veteran ambayo inapashapasha leo hapa, tutacheza pale mechi ya kirafiki kwa ajili ya kutoa burudani, lakini pia kutakuwa na burudani nyingi. Tunategemea kuwa na burudani ya kitaifa kwa maana ya upande wa muziki. Dada yetu Nandy African Princess tayari amesha confirm atakuja hapa kuperform, na unaona atakupita kwenye peji zake anamshawasha kweli kweli, ana shauku ya kuja kufanya vizuri. Lakini pia unamuona Dulla Makabila mzee wa vumbi, naye anataka kuja kukiwasha hapa, ni King of Singeli. Wana Singida wanapenda sana muziki wa Singeli, na tumeamua kuwaletea mfalme wa Singeli Dulla Makabila atakuja kukiwasha. Lakini kubwa zaidi, kubwa kuliko ambalo linasubiriwa na wadau wa soka ni mechi kati ya AS Vita na timu yetu ya Singida Fountain Gate. Ni mechi ya kibabe, ni mechi kubwa. AS Vita ni klabu nzuri, ni klabu kongwe, lakini pia ni klabu ambayo imekuwa kwenye kiwango bora, ina heshima yake barani Afrika. Ndio maana hata tulivyotambulisha mgeni wetu katika Singida Big Day ambaye tunakuja kucheza naye mechi ya kirafiki yenye hadhi ya kimataifa, tuliposema AS Vita tukasema kweli kweli shughuli ipo, kweli mmeamua. Lakini lengo ni kutoa burudani, lakini pia kujiandaa vizuri na michuano ya kimataifa. Tunataka Pata ile feeling na ni mechi pia ya kiufundi kwa sababu kocha ametoka kuwatengeneza wachezaji, naweza nikasema hivyo, kupitia program ya pre-season amefanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo mechi ya kwanza ni kwenda kuangalia uwezo wa wachezaji na kile ambacho amekifundisha kama kimeeleweka. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi nzuri kwetu kwa sababu tunajifunza pia na nafikiri kocha anaangalia pa kwenda kurekebisha kabla msimu haujaanza, lakini pia ni mechi nzuri kwa maana ya burudani ambayo itatokea hapa na hamu ya kutambulisha usajili ambao tumeufanya ili watu waelewe ukubwa wa hii siku ukoje. Lakini wasubiri tarehe 2 mwezi wa 8 kuanzia saa 2 asubuhi milango itakuwa wazi pale uwanja wa CCM Liti na burudani zitaanza pale.
Hapo hapo kwenye hamu ya kutambulisha usajili wa msimu huu. Kama ni watu walikuwa na mazoea hivi, vilabu mbalimbali vinatangaza kwamba tumemleta huyu, tumemleta huyu, lakini nyinyi mkaona hapana, tufanye siri. Hii siri hii Bwana Masanza ilikuwa ina maana gani hasa?
Na nafikiri ni kuleta tu tofauti. Sio kama wanaotambulisha wanafanya kitu kibaya, wanafanya kitu kizuri sana na ndio maana unaona wanafuatiliwa. Wengine wanatambulisha usiku wa manane, wengine wanatambulisha saa 7 mchana. Lengo ni kuleta ubunifu na kuleta ladha na kuchangamsha game. Kwa hiyo si kitu kibaya wanachokifanya, lakini na sisi tukasema tufikiri tofauti. Tusiende katika mkondo ule. Sisi tumesema usajili wetu tunauficha na tutautambulisha katika siku maalum ambayo ni siku kuu ya Singida Big Day. Kwa hiyo ni utofauti tu, lakini tunaamini kwa kufanya hivyo ladha inaongezeka, shauku imekuwa juu. Mnaona anatajwa majina huko, sijui kina Father Bernard Yanatajwa majina, yanatajwa wachezaji wazuri ambao wanajiunga na timu yetu, wanahusishwa kujiunga na timu yetu, ni kitu kizuri, lakini majibu yote yanaenda kupatikana katika siku kuu ya Singida Big Day.
Bwana, sisi Bwana Masanza tutakuwa naye na tutakuwa naye hapa hadi siku ya mwisho ambaye siri ambayo ameiweka tutavyoijua.